Katika maeneo ya miji yetu, mabadiliko yanaendelea kutekelezwa, mabadiliko yanayolenga kumpa kila mwananchi mahala pa kuita nyumbani penye heshima na utu. Makao ya heshima siyo tu muundo wake, bali pia ni mazingira bora ambamo familia zinaweza kustawi na kulea watoto kwa usalama. Mikakati ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu itahakikisha kuwa kila mtu, bila kujali mapato yake, anaweza kuishi kwenye nyumba bora.
We have 1,410 slums in Kenya. We need to get rid of them. It's doable, it is feasible, we must get it done.
Miradi ya kuboresha mitaa duni kote nchini imefanya matumaini kuwa halisi. Maeneo ambayo hapo awali yalikuwa na msongamano mkubwa wa watu, ukosefu wa usalama na yasiyo safi, sasa yanabadilika taratibu na kuwa ya kuvutia na yenye ustawi.
Hapo kitambo maendeleo yote yalielekezwa katika sehemu ambazo ni za kule juu, sehemu za mlimani, sehemu za kuelekea Nairobi. Huu ndio umekuwa mradi wa kwanza ambao ni capital investment project ambao imefanywa karibu na sisi wakazi wa sehemu za chini. Kwa hivyo tunajivunia, umeleta sura mpya na majirani pia wamekuja wapya. Mazingira pia umechangia katika kuangalia mambo ya changamoto za hali ya anga.
Mradi huu utainua kiwango cha huu mji. As in, vile watu walivyokuwa wameuzoea kama tu ni mji wa wasafiri, angalau sasa mji wetu wa Voi utaanza kujulikana zaidi kuliko vile ulivyokuwa unajulikana kama mji wa kitambo. Kutoka hapa Voi, makao bora, maisha bora.
Kupitia mpango huu wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, serikali inapunguza kwa kiwango kikubwa idadi ya watu wanaoishi kwenye mazingira duni. Juhudi hizi zimepunguza changamoto za kijamii na kimazingira zinazohusiana na mitaa ya mabanda kama vile uhalifu na hatari mbalimbali za kiafya. Bila shaka, miradi ya makazi ya bei nafuu ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi. Mikakati hii imebuni maelfu ya nafasi za kazi kuanzia sekta ya ujenzi hadi wasambazaji wa bidhaa zinazotumika katika ujenzi huu na hivyo kukuza biashara ndogo ndogo.
We are able to employ close to 145,000. Each unit is employing between 3 to 8, both the unskilled and skilled workers and professionals. We are also doing skills transfer.
It is a very positive project. It has created massive employment around here. On this site, we expect at least 1,500 people when we are working maximum.
Sikuwa na mahali nilikuwa nafanya kazi. Sasa nimepata mkate wa kila siku. Kitu ya pili imenisaidia, nimeanzia project yangu binafsi huko nyumbani. Nimeweza kuweka mtu mmoja pia anifanyie kazi. So sasa hapo tunaendelea kuinuka kijamii.
Hakuna ile limit ya miaka ati utasema mtu fulani huyu ako over 60 ameretire hawezi fanya kazi. Tunafanya kazi na all ages. People living with disability wamepata opportunity ya kufanya kazi, vijana na wasichana.
Napokuwa nimetoka kwa hiyo nafasi ya uhalifu, nikapata hiyo site ya affordable house. Hii story za kichaka, hiyo story za mali ikanitoka kwangu, nikawa sasa niko kazini.
I am from here and I work as a porter, carrying loads. I want to ask something, boss. The work is good and I want to do more, but the challenge is that the payment is too little. 400 is too low, but 600 would be better and I'll work more.
Mimi ni single mother. Kwa hii project nauzanga chakula. Hii kazi ndio nalipa nyumba na nalishia watoto wangu.
Hizi affordable ina manufaa, ina faida. Wacha watu kuogelea na huko nje. Hii kazi hata ile watu hata saa hii inalisha. Hata maboma nyingi hapa hata zilikuwa na shida mingi sana hapa. Mtu asubuhi alikuwa chai yake ni kanywaji. Wamewacha hiyo sababu kuna sheria za kazi.
Aidha, ujenzi wa nyumba hizi umeongeza mahitaji ya bidhaa za ujenzi, wafanyakazi wenye ujuzi, utoaji wa huduma mbalimbali na hivyo kuleta mabadiliko bora ya kiuchumi.
We have enough clinker. Today Kenya will save more than $200 million by not importing the clinker. Any industrialist should not have the motive to make more money only, but also look how you can support the wananchi by providing the affordable price, cement and steel, so that they can afford to build the house.
Taasisi za kiufundi nazo hazijaachwa nyuma.
Mamlaka ya Kitaifa ya Utoaji Mafunzo ya Viwandani, yani NITA, imeshirikiana na vyuo vya mafunzo anuai na kiufundi, yani TVET, kuthibitisha ujuzi wa wafanyakazi katika mpango huu wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
In TVET, we do not talk theories because we want to train people to do. We want to make sure they have the skills. So the president's idea of having this affordable housing is a beautiful idea, not only as training grounds for me, but also as a job opportunities, kwa sababu we are training masons, painters, plumbers, mention them. So when you walk at the affordable housing site, you will find the people we have trained or we are training.
Nafanya course ya plumbing. Hapa nimekuja internship, nimepata ujuzi mwingi sana. Naweza ekea mtu pipes, breakages, repairs, naweza fanya hizo zote.
That's experience tumepata hapa is, unajua class tunasoma mostly ni theory work, but sahii vitu ziko kwa ground, vitu ni different.
Interpreting the engineering plans, the structural and the drawings, it's not been easy for most of us because when in school we used to do theory, but here now we can do the practical work with much ease.
Sikuwa na certificate yoyote ya kuonyeshana mimi ni mfundi. NITA wakakuja hapo wakatufanya interview ya kujenga mawe, ya kukoroga, ya plasta, hata pia ya mbao.
NITA walikuja, nilifanya mtihani ya grade 3. So penye project inasonga pia naenda nikielewa tu nifanye grade 2 na grade 1.
Mimi nilikuwa sina ujuzi wowote, lakini kutoka nije hapa nimepata ujuzi, najua kujenga mawe. Sasa kwa upande wa mason nimepata ujuzi mwingi.
Ushirikiano huu unahakikisha kuwa wafanyakazi wa sekta ya jua kali wanatambuliwa rasmi kutokana na ujuzi wao na hivyo kuongeza nafasi yao ya kupata ajira katika sekta ya ujenzi.
Mambo ya affordable housing ilipoanza, sisi kama wana jua kali wa Embu, sana sana wale welders, tulijikusanya pamoja, ikawa sasa tuifanye kama group, na tumeifanya kwa hizi kazi ambayo ilikuwa milango 210 na madirisha 460. Tumezifanya sote kama kikundi. Kazi yenyewe imetusaidia kwa sababu hapa ninayozungumza bado tumepata tenda ingine kutoka kwa county.
Ni bayana kuwa hatua hii inawapa uwezo wa wafanyakazi na pia kuhakikisha ujenzi wa nyumba hizi unaafikia viwango vya juu.
On site we have new technology. Kitambo ulikuwa ukifunga column ama unafunga slab inachukua like almost a week. But now you have a machine that itakukatia chuma 1,000 within 2 hours. Ukiangalia cumulatively, instead of kufanya project na 5 years, now you can do it in 2 years. So the quality is guaranteed, imebaki. Speed iko. Everything is assured that it's up to date as per the building codes and as per the design codes. Nothing changes.
We are here to ensure that the contractor is doing a quality work and there's no any shortcut which is being taken.
Isitoshe, miradi hii ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu inaleta manufaa mengine kwa wakazi wa maeneo haya ambavyo ni nguzo muhimu za kujenga jamii imara.
We are giving you a lifestyle. So all of them have what we call a clubhouse with swimming pool. You have a social hall where you can meet as a community. There is lots of green spaces that have been put there to allow the kids to play. We are also building new hospital facilities. We are also adding more classrooms in the existing schools or building new schools altogether. We are also able to deal with the big bulk infrastructure.
Ustawishaji huu umeboresha upatikanaji wa huduma na kubadilisha mitaa yote kuwa sehemu zinazostawi na kuunganishwa na miji.
Tunaondoa watu kwa slum. Hii Kibera slum iko hapa. In 10 years hakutakuwa na slum hapa. Na ndio mliona tulisukuma kabisa mambo ya housing fund. Itatusaidia hawa vijana wapate ajira, Wakenya tupate manyumba, tuishi katika mahali kuna heshima, mahali kuna maji, kuna stima, kuna barabara.
Lengo hili ni msingi wa kuwezesha Wakenya wengi kumiliki nyumba kwa urahisi kuliko hapo awali.
Kwa mshabuzi mimi husave ngiri 3 kwa cooperative ya hii mradi yetu ya hapa Soweto. Kufuatana na ile kiwango tuliekewa, ile nyumba unafaa kusave, unajua ziko mara tatu.
Sasa mahali mahitaji yangu itanifikishia ile inaweza save, bora nikuwe na nyumba yenye mimi mwenyewe najua sasa hii ni yangu.
Serikali inalenga kupunguza uhaba uliopo wa nyumba kila mwaka kote nchini.
We are in every county, up to 40 counties. We plan to go into the 47 counties. The numbers right now are approaching 130,000 housing units.
Mpango huu mahususi unaendelea kutekelezwa kupitia uzinduzi wa miradi iliyokamilika katika ngazi ya kitaifa na kaunti. Hatua hii imechangia katika ukuaji wa uchumi kwa kuunganisha biashara ndogo na za kadri, sekta ya jua kali na kuweka vifungu thabiti vya sheria vinavyochangia ufadhili wa gharama nafuu unaosaidia utekelezaji wa miradi hii ya nyumba.
Since this levy came in, a number of development partners who had been watching the program have now shown great interest to come in and support with long-term affordable financing.
Jukwaa la mtandao wa Boma Yangu lililobuniwa kurahisisha usajili na umiliki wa nyumba za bei nafuu umewezesha familia za mapato ya chini kumiliki nyumba. Jukwaa hili la Boma Yangu linahakikisha kuwepo kwa uwazi na usawa katika utaratibu wa kumiliki nyumba na kupunguza uwezekano wa ufisadi na ubaguzi.
Boma Yangu iko open because iko pale kwa mtandao. Huhitaji kuenda kwa ofisi fulani useme mimi ama uongee na mtu fulani ili upate hiyo nyumba, na unaona deposit zako in real life, kuna accountability.
Mbinu hii ya kidijitali imewarahisishia maelfu ya Wakenya kuwafikia ndoto yao ya kumiliki nyumba na hivyo basi kuhamasisha upatikanaji wa nyumba za bei nafuu kwa wote.
Ile ambayo tuliishi mwanzo, hii iko tofauti, hiyo estate iko sawa, iko mazingira, rooms ni ndogo tu nini, haina shida kuliko kulipa kodi. Afadhali ukae pahali ambayo unaishi mwenyewe. Mimi nawaambia wale ambaye hawajui na hawajaelewa waje wanunue, wasiogope.
Ahadi ya serikali katika mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni thabiti kama inavyodhihirika kwenye mpango wa mageuzi ya kiuchumi wa Bottom Up.
Wamefanya vizuri kutujengea nyumba, wasisikize mambo mingi, na ukifanya kazi na hujasikia watu wakiongea uzuri na ubaya, ujue kuna kasoro.
Hatua kwa hatua, makao bora, maisha bora.